Ndio.
Lakini hatimaye Miguel Gamondi yeye ndo Krismasi hajaiona.
Ndio.
Mapema tu ni matokeo ama ndumba ama nini.
Ndio. Kwanza mimi nataka kusema, mara nyingi napenda kusema, nawaambia hata waandishi wa habari kwamba wajitahidi sana kutafuta habari hasa hizi za Simba, yaani wapate chimbuko lile la Simba. Sisi hatucheze mpira wa chupli chupli. Kweli walisema kocha yule afiki Krismasi, lakini kocha yule atamaliza Krismasi sio hii mpaka ile nyingine. Sasa mechi chache tu tayari wenzetu wamefukuza mwalimu, wamefukuza mwalimu msaidizi, lakini sisi Fadlu bado yupo na tunaamini ataendelea kuwepo, lakini tunampa pole hata huyu mwalimu ambaye ameingia sasa. Mimi kwa muono wangu sidhani kama atafika hata Pasaka. Sidhani kabisa kama atafika Pasaka.
Wanasema Gamondi shida kubwa kwake yeye.
Ndio.
Kwanza alijaribu kuvurugana na benchi lote la ufundi, akawa anaelewana na mtu wake mmoja tu, viongozi wakamvumilia, wamemvumilia sana. Wanaenda kucheza mechi na Black Star Zanzibar. Baada ya kuisha kwa mechi yule bwana, wachezaji wote akawaruhusu wakaingia viwanja. Wanajua wanaenda kucheza mechi na Azam. Wamemaliza kucheza mechi na Azam, baada ya uchungu wachezaji wakaingia viwanja. Inaonekana kocha changamoto yake kubwa mpaka iliyopelekea kumfukuza ni kutoa uhuru wa wachezaji kupindukia.
Ndugu mtangazaji, ngoja nikwambie. Unajua haya mambo mengine ni propaganda tu. Gamondi amekaa na ile timu karibia miaka miwili au mitatu kama sikosei.
Wa pili huo.
Mwaka wa pili, si ndio?
Yeah.
Sasa miaka miwili ambayo amekaa kwa mafanikio makubwa kabisa, tena mazuri, na wameona timu ameitengeneza vizuri. Shida iliyopo pale, mwalimu naye amechoka ile kupanda ukuta, wanampandisha sana ukuta. Kwenye mpira ukishaingiza mambo ya uchawi kwa 100% lazima utafeli tu. Na hili mimi nikwambie ndugu mtangazaji, unamsikia hata msemaji wao namna anavyoongea. Mara tumefatua mtego huu, mara sisi tumefanya vitu hivi, mara tumefanya vitu hivi. Kwa mfano kama wiki iliyopita tulikuwa tunasikia habari ya mabomba ya sindano. Sasa sindano zile hatujui zilikuwa ni sindano za ganzi au sindano za ndumba. Unaona bwana, ndumba zingekuwepo wangeanza kucheza Sumbawanga. Ndio maana nasema mpira wao siku zote wanacheza kwa ujanja ujanja. Huwezi kucheza mpira kwa ujanja ujanja, na ndio maana wamekosa mafanikio kwa muda mrefu. Leo hii kinachosumbua ni kutafuta mafanikio waliyopata Simba ambayo bado hawawezi kuyafikia kwa ukaribu kwa sasa hivi hawawezi, na hasa kwa staili ambayo wanakwenda nayo.
Lakini inaonekana wamemwacha Gamondi, haikuchukua hata masaa manne matano wakashusha chuma kingine. Inaonekana hii ilikuwa mipango ya muda mrefu kwamba Gamondi ile nenda rudi nenda rudi, kumbe walikuwa wanamtengenezea tu chance ya kumfukuza.
Ile ni kweli ulikuwa ni mpango wao wa muda mrefu, kwa sababu mwalimu ule ni mzungu. Yule mwalimu sio shombi. Hii biashara mara mnampitisha mlango wa chooni, mara mnampitisha si mlango si uvunjwe, mara pande ukuta. Yule mwalimu mzungu, sio mwalimu labda kama kina Shombi. Mambo yale unaweza kupandisha wengine, labda walimu wenzetu hapa wa mitaani ambao hawajui chochote na wenyewe ni washiriki wa mambo yale, lakini mwalimu kama yule hawezi kukubaliana na vitu vya namna ile. Lile jambo alikuwa ameliandaa muda mrefu. Hebu fikiria leo hii unaenda KMC, unaenda kuomba uwanja wake, alafu wewe huyo huyo unaenda unatengeneza uadui mwingine, unaenda kumbeba mwalimu wao, alafu unamchukua unampeleka. Maana mimi nasema kama umempeleka dampo, kwa sababu hii style hii Yanga sio kafanya mara kwanza, hii ni mara nyingi ashafanya. Ashamchukua za nani mwenye za hela, akamchukua akampeleka kwenye nani, kwenye benchi hilo la nani mkurugenzi wa ufundi, lakini baadaye akamuondoa akamfukuza. Kwa hiyo hata yule ni kama nafikiri walikuwa wanaogopa kidogo KMC. Waliona mwalimu yule akiendelea kukaa naye watasumbuliwa. Na uliona hata mechi ambayo wamecheza Yanga na KMC namna jinsi ilivyowapa tabu mechi ile.
Lakini duniani kote ukimuona mwenzako yuko bora, unajaribu kutonea, wanasema unajaribu kung'oa kile kilicho bora. Huoni kama iko ndo walichokifanya Yanga? Wamemwona KMC yuko bora, na ubora wa KMC kama unatengenezwa imara kabisa na mwalimu, na ndio maana ameenda kumchukua kumpa ukurugenzi wa ufundi.
Sasa ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, unajua kwenye eneo hilo, kwanza udhoofishaji wa namna hiyo, huo ni udhoofishaji wa kishamba. Kama maana kwanza niseme KMC ni timu ndogo sana. Lakini kwa sababu wameshazoea mipango ya ujanja ujanja, na ndio maana wanapata shida. Yaani huwezi kumfunga yule mtu mpaka mtoe mwalimu ndio mfunge yule mtu. Sasa huo sio mpira. Au utoe mchezaji wewe ndio mfunge. Kwa mfano kama sisi nyuma tulikuwa tunapiga kelele sana.
Kwa tuna virusi pale wengi wengi walikuwa wanatumika na ndio walikuwa wanatudhuru, lakini umeona tumeleta vijana wapya, vile virusi vyote tumetoa, ile chupli chupli yao walikuwa wanafanya wameshindwa. Umeona hata mechi ambayo sisi tumefungwa goli moja ambalo wenyewe wanasema tumejifunga wenyewe. Umeona namna gani sisi tulivyocheza, au umeona namna gani timu ilivyocheza, timu ilivyoperform.
Rais wa klabu za Zamalek ya Misri anasema mpirani ukiona kocha anafundisha, anafanya kila kitu, lakini yeye ni asilimia chache sana katika 100%, 90% mpira unachezwa nje ya uwanja.
Naam.
Uone ndio kitu kama hiko anachokifanya Yanga.
Kwanza mimi nakataa. Hii kwa Yanga nakubali kwa sababu Yanga kucheza mpira nje ya uwanja ni kawaida yao.
Lakini hayo maneno kayazungumza rais wa klabu Zamalek ya Misri.
Anaweza kuwa rahisi kwa sababu hata watu wa Misri walikuwa wanatuzuru, lakini tulivyozijua mbinu zao, umeona sasa hivi timu zote za Misri tunazipa shida, au timu zote za Uarabuni sasa hivi tunazisumbua, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui mbinu zao, lakini tulivyojua mbinu zao sasa hivi hata wenyewe wanapata tabu wakiona kwamba wanakuja kwenye ukanda wetu, hususan wakija Tanzania, hasa wakija kucheza na Simba.
Kwa hiyo tunaaminiana kwamba mbinu za nje ya uwanja ndo zinaleta matokeo.
Lazima uwe na timu nzuri na uongozi mzuri ndio unaweza kuwa nani. Mbinu za nje ya uwanja labda ni mbinu za kutaka kumnunua refa kama wanavyofanya wenzetu, mbinu za kichawi, za kuparamia ukuta, za kupitia kwenye vyoo. Hizo ndo labda mbinu ambazo wenzetu wazitumia, lakini sio mbinu za kusema zinaweza zikamnufaisha mtu. Na ndio maana unaona Simba alikuwa na pointi nyingi sana kwenye michezo hii ya kimataifa, michezo mikubwa na pointi nyingi. Yanga ameshindwa kwa na pointi hizo kwa sababu mara nyingi alikuwa anatumia mbinu hizo za nje kama unazosema, na ndio maana alikuwa anafeli. Anakwenda, anaingia, anapigwa, anageuka, anarudi, anaingia raundi wa kwanza au ya pili tena, vitimu vyenyewe alikuwa anapewa vibovu vibovu, Sheli Sheli, Sushezi ndio wanafunga timu, wanafunga goli 13, goli 12 kwa timu za namna hiyo. Na hata hizo pia walikuwa wanazitumia kutumia hizo mbinu za nje. Sisi hatujawahi kufanya vitu kwa namna hiyo, na ndio maana unaona maendeleo yetu yako juu, hata renki yetu iko juu. FIFA mpaka leo wanahangaika nayo, wanashindwa kuifikia.
Ewa, mzee wangu shukrani sana.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji.